Maneno ya Rahmani katutoka fanani, kiza kimetuvamia. Elimu yake makini, asofahamu ni nani? Amesheheni kifani na fasaha lugha pia. Historia tazameni, tangu awali zamani, kwake Sharifu Huseni elimu kajipatia. Elimu waloisoma katu hawakuwa nyuma, imara walisimama kufundisha umma. Alikuwa na wenzake, ni vyema wafahamike, Shekhe Adamu Watemeke, Shekhe Alhadi pia. Walisimama imara, Tanzania ikang'ara, visiwani na kobara, East Africa yote pia. Ni msiba kweli kweli kwetu ulotukabili, Shekhe wetu Ismaili, dua tunakuombea. Alikuwa ni mfano wa vitendo na maneno, akipata mialiko wa kwanza kuhudhuria. Msomi alo makini, hanyamazi makosani, kosa akili baini, hukwambia hadharani. Ukarimu alisheheni, ingia kwake nyumbani, akiwapenda wageni na wanazuoni pia. Hakuwa na ufahari kwa dini na serikali, viongozi mbalimbali kisuhubiana pia. Alikuwa mashuhuri kumtangaza Rasuli kwa namna mbalimbali, mtume kumsania. Ni mtu mtaratibu, tabia yake ajabu, kipaji chake dhahabu, sote tunajivunia. Msiba uso kifani ulotufika jamani, amri yake manani, dua tunamuombea. Kusema hatutaweza mengi alotufunza, wala hatutamaliza yote kuyahadithia. Siwafikie salamu kwa wote Waislamu, ndugu Firqatu Salamu, poleni tunaambia. Siwafikie salamu kwa wote Waislamu, ndugu Firqatu Salamu, poleni tunaambia. Poleni tunawaambia ndugu na familia na mashekhe wote pia, ni kazi yake jaria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.